Mazoezi yana faida, na ndio maana naanzia faida kabla ya kuchimba sana, maana ili mtu awe na hamasa kufanya mazoezi. Naomba leo tutakapoenda tutengeneze mazingira ya kufanya mazoezi. Ukitengeneza mazingira ya kufanya mazoezi utafaulu. Kwanza utaondoka huko kazini bila kuchoka, si umemwomba Mungu? Faida ya mazoezi. Mazoezi hufanya mapafu na moyo kusafirisha damu iliyojaa hewa ya kutosha sehemu zote za mwili. Kwa hiyo unapofanya kazi, kumbe oxygen inazunguka pote.
Nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Basi tuombe.
Somo letu linasema afya kielelezo, na leo tuko sehemu ya pili. Tuko katika mwendelezo. Watoto wetu wafundishwe somo la utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la utii ni somo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata viumbe vingine vya kawaida ambavyo ni hayawani, mfano mbwa, ng'ombe na vitu vingine ambavyo ni vya asili, mara nyingi wanapenda kutumia sana utafiti na kutumia nadharia katika kufundisha, na ndiyo maana wakati fulani wanasayansi wanaweza kafundisha hata mbwa namna ya kutii. Sasa ikiwa mbwa anaweza kafundishwa namna ya kutii, kuku anaweza kafundishwa namna ya kutii, paka anaweza kafundishwa namna njema ya kutii, sembuse sisi wanadamu. Utii ni kitu cha muhimu sana.
Kila goti na lipigwe mbele zake huyo Mungu muumbaji, maana jicho lake huona kila mahali ulimwenguni, na kila kiumbe kimtukuze Mungu milele milele na milele. Amen.
Mungu anawapenda watu wote. Upo utawala utakao kuja, na utawala huo hautakuwepo mateso yoyote, hakutakuwepo na magonjwa, hakutakuwepo na shida yoyote. Yupo Mungu anayekuja, ama upo utawala wa Yesu Kristo. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anahitaji watu, Mungu anahitaji watu wanaomhitaji. Unaweza ukapita mbele kama Mungu, kama unahitaji Mungu awe pamoja na wewe. Unaweza ukasogea mbele kama unahitaji Mungu awe pamoja na wewe.